Kabla sijaanza, ningependa kutoa hii disclaimer. Mimi sio mshauri wa kifedha na yote nitakayoongea hapa ni kwa ajili ya kujifunza na kupata uelewa pamoja. Kama wewe ni mpya kwenye channel yangu, kwa majina naitwa Pastor Joseph na vitu nitakavyoviongelea hapa ni education contents only. Cryptocurrency, crypto market, coin, token, reviews, just to name a few, ni vitu ambavyo unavifanya kupitia hii channel. Kama upo interested, usisite kusubscribe, kuping notification bell ili kuwa wa kwanza kuona video zangu once zitakapokuwa uploaded. Kama ukiulizwa, je, ni project gani ya cryptocurrency ambayo ni muhimu sana? Je, ungesema project gani? Probably ungesema Bitcoin kwa sababu ya uwezo wa kuhifadhi na kutransfer value bila pande mbili kuaminiana. Pia unaweza kusema Ethereum kwa sababu ya role yake ya kuwa kompyuta ya dunia nzima ambayo ina power decentralized network. Au unaweza kusema Chainlink kwa sababu ya data oracle ambayo inaipa blockchain uwezo wa kufanya kazi katika ulimwengu tunaoishi. Kati ya hizi hupaswi kusahau Cosmos Atom ambayo ni cryptocurrency project inayoact kama backbone ya mawasiliano ya blockchain zaidi ya moja, yani interoperability. Pia bila kusahau kati ya project bora zenye valuation kubwa zimetengenezwa kupitia Cosmos SDK ambazo ni BNB, Terra Luna, Cronos na THORChain etc. Pamoja na mamia ya mabilioni katika market cap ambayo Atom inayo katika bei yake, bado haijafanya vizuri kulinganisha na project zingine katika kipindi hiki cha bull market. Je, inaweza kuwa sign kuwa Atom inaweza kuskyrocket? Let's find out. Je, umeshawahi kutumia cross chain bridges? Kama umewahi, utagundua ni jinsi gani ilivyo ngumu na namna gani inachukua muda kufanya hivyo. Cosmos imeweza kuondoa au kueliminate hizo hassle na kufanya cross-chain bridging kuwa simple than you can imagine. Sasa acha niongelee Cosmos blockchain. Cosmos ni ecosystem ambayo inakuwa kwa kasi sana yenye kujitegemea kwa sababu ndani yake kuna blockchains nyingi ambazo zimeunganishwa kwa pamoja kwa kutumia component rafiki za kideveloper ambayo ni imeunganishwa na protocol itwayo IBC, yani Inter Blockchain Communication Protocol. Hivyo mpaka sasa kuna zaidi ya application na service 263 katika network ya Cosmos. Moja kati ya hizo ni Binance Chain, Terra, Crypto.com na Cosmos Hub yenyewe kama yenyewe. Lakini pia bila THORChain Rune Coin. Sawa? Zikiwa na zaidi ya valuation ya dola bilioni 156. Atom ilianzishwa mwaka 2014 na mtu aitwaye Jae Kwon, computer scientist. Usanifu wa Cosmos Network unasimamiwa na software company inayoitwa Interchain. Interchain Foundation, a Swiss non-profit company ambayo ilihusika na kuconduct ICO mwaka 2017 na kuraise zaidi ya dola milioni 17 kupitia Atom Coin. Jae Kwon alihusika kuandaa pia white paper ambayo ilitoka mwaka 2016. Mpaka kufikia mwaka 2019 Cosmos Mainnet ilikuwa live, japo haikuwa imekamilika mpaka kufikia Machi 2021 ndipo IBC ilikuwa tayari kufanya kazi. IBC, yani Inter-Blockchain Communication Protocol, inasababisha blockchain zaidi ya moja kufanya mawasiliano kupitia hub moja au zaidi. Hii ina maana gani? Kwa kuconnect blockchain tofauti kupitia hub moja, kunawezesha kutrade na kutransfer cryptocurrency zenye chain tofauti kama inavyofanyika kwenye centralized crypto exchange bila changamoto yeyote. Unaweza kucompare bridges zingine kati ya blockchain moja kwenda nyingine. Ulikuwa huwezi kumove token zaidi ya mbili kwa wakati mmoja, na pia kuna ongezeko kubwa sana la fees kama utainvolve Ethereum. Kila cryptocurrency ambayo imetengenezwa kwa kutumia Cosmos Software Development Kit SDK inaweza kuwa IBC Hub. Cosmos SDK inafanya kutengeneza cryptocurrency from scratch kuwa rahisi.
Cosmos based blockchain inatumia Tendermint consensus mechanism ambayo pia imetengenezwa na Jae Kwon. Inasemekana ndiyo consensus mechanism ambayo ni salama na scalable kuliko zote ukizungumzia proof of stake cryptocurrency. By scaling inamaanisha inaweza kuprocess zaidi ya transaction 10,000 kwa sekunde. Hii inakuja na consequences zake ambazo ni centralization. Tendermint based blockchain zina limit ya 130 validators na zingine kuwa na validators wachache zaidi. Cosmos Atom Coin imekuwa nyuma kwenye performance ukicompare na project zingine zilizopo kwenye ecosystem yake, kwa sababu team nzima ilikuwa imefocus na kumaliza IBC. Kwa vile imeshamaliza, team imefocus na kudeploy dApps na service kubwa ambazo hujazitegemea kuziona. Mpaka sasa Cosmos Network imeshafanya Delta upgrade ambayo imeisha Julai 12, 2021. Feature ambazo imekamilisha ni Gravity Dex. Hii ina maana gani? Ni scalable automated market maker AMM model for token swap ambayo inafanya kazi kama Uniswap na yenye uwezo wa kuzuia kufanya front run. Ina drive liquidity for token kwenye Cosmos Hub na ina deliver price consistency na order execution. The Gravity Dex ni moja ya feature nyingi ambazo zinatokana na Tendermint team. Hii inaleta value kubwa kwa Cosmos na kuongeza utility na demand ya Atom kwa ujumla. Project nyingine ni Gravity Bridge ambayo itaongeza peg zone kwenye Cosmos na kuwezesha kutransfer token kati ya Ethereum na Cosmos blockchain. Feature nyingine ni kama interchange staking na staking derivatives. Kama watamanage kuwa convince players kama Binance, Crypto.com na Terra Luna walink blockchain zao kwa kutumia Cosmos Hub, hii italeta effect kubwa sana kwenye price ya Atom. Nafikiri ni swala la muda tu kabla hivi vitu havijatokea. Tukiangalia tokenomics za Atom Coin, tunaona imeshamaliza vesting schedule mpaka sasa hivi. Private investors na team kwa ujumla, tokens zile ambazo walikuwa wameshajiallocatia mwanzoni, nafikiri zishamaliza vesting schedule mpaka sasa. Mpaka kufikia Machi 2021 token zote zilizokuwa zishamaliza vesting schedule kwa private investors. Sawa, kwa watu wote wameshapata token zao, kwa ile selling pressure ya Atom coin imeshapungua. Sawa, eh? Moja ya challenge ya coin ya Atom, haina max cap. Maana yake hakuna limit supply. Sawa, eh? Maana yake ina annual inflation ya 7% mpaka 20%. Ila usistuke, hii inflation inatokana na Atom kiasi gani zimekuwa staked, na ifahamike kuwa zaidi ya Atom 65% zimeshakuwa staked, lakini pia inaendana sambamba na ukistake coin zako za Atom wanazilock ndani ya siku 21. Kwa hiyo ukitaka kuzi unlock baada ya kuzistake inabidi usubirie siku 21 ndipo uweze kuziondoa, ya uweze kuzi unstake na kuziuza au kufanya chochote. Kwa kuangalia chart inaonyesha kwa hii cycle ya bull market Atom inaweza kufika $100 per coin, na nafikiri inaweza kufika ndani ya top 10 kwa sababu market cap yake bado inaruhusu kugrow hata kufikia 5x. So namna gani unaweza kuinteract na Atom ecosystem? Nafikiri hii ni video ambayo nitakuja nayo baada ya hii hapa, itakuonyesha namna gani ambapo unaweza ukainteract na ecosystem ya Atom na kununua coin ambazo ziko ndani yake ambazo zina potential kubwa sana. Kwa leo ngoja niishie hapo, tukutane next time. Bye bye.